Mimi nilivyoanza kumfahamu Mr. Dido ni kipindi bado nasoma, nilikuwa sijajihusisha sana na uchoraji. Ehe, nilikuwa nimemfahamu kwa sababu yeye alikuwa ameshakuwa ni mtu mzima. Ina maana kwamba alianza kazi hizi, yawezekana tulikuwa bado hatujazaliwa sisi. Sisi lazima tuweze kumkumbuka kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza mwanzilishi wa uchoraji hapa kambini Nyarugusu. Na alikuwa hana mpinzani kipindi hicho, kwa sababu kila mmoja alitamani kujifunza kwake, na japokuwa hatukukaa darasani kutufunza, lakini tulivyokuwa tunaenda kumtembelea tukiona anavyofanya tulikuwa tunajifunza kwa namna hiyo. Lazima tumkumbuke.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Nembo bana. E bana, ni asubuhi nyingine ambayo tunakuja kuzungumza na kaka yetu ambaye yupo ofisini kwake. Anajihusisha sana na mambo ya uchoraji, ndio kipaji chake ambacho Mungu ameweza kumjalia, na kufuatana na hivyo tumesema kwamba sisi kama Sadi TV basi tuje ili tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi, changamoto gani ambazo huwa anazipata hapa hapa akiwa kazini kwake, labda na ufundi ambao huwa anaufanya unaenda hadi wapi. Na kama unavyoona kuna rangi hizo hapo kama unazoziona na hadi za kwenye ukuta kuna rangi tofauti tofauti, kuna michoro ambayo unaiona hapo hadi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na foto nyingine ambayo ipo hapo ya Philip Grant. E bana, tunataka tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi, na kuna wengine ambao bado wanachora t-shirt pale na t-shirt zingine zipo nje. Hiyo ni kazi yake ambayo huwa anaifanya siku zote, na tumesema kwamba bana, tusimuache yeye peke yake, ili aweze kutuambia kitu gani ambacho huwa anakifanya kwa siku zote. E bana, twende kaka, habari yako?
Nzuri.
Ya, shikamoo.
Marhaba.
Ya, ningependa kwanza kujua jina lako na sehemu gani ambayo huwa unafanyia kazi.
Mimi kwa majina naitwa Kalala Mayele. Nafanyia kazi kwenye kijiji cha G1 zone ya tatu.
Zone ya tatu. Wewe ndo mdogo wake na Fisto Mayele au vipi?
Ah, hamna.
Au mmefanana tu majina?
Tumefanana majina tu.
Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa kwanza?
Maisha ya ndoa nimeoa na mke mmoja na watoto wanne.
Ya, vipi elimu?
Elimu nimeishia tu kupata diploma. Hapo ndo nimeishia.
Vipi ya kwenda kujishughulisha tena na kuongeza masomo nchi zingine?
Ah, sikupata hiyo chance ya kuendelea na masomo.
Asante sana. Na ningependa uweze kutuambia kwa sababu tunayo masikitiko makubwa kumpoteza ambaye alikuwa ni gwiji katika uchoraji hapa hapa kambini ambaye ni anaitwa sijui nani hapa, Amis Dido. Ya, Amis Dido alikuwa ni mchoraji mkubwa hapa hapa kambini kwetu, na hivi karibuni aliweza yani ndo ametutoka sasa. Vipi, mnabakiliwa na pengo gani na ulianza kumjua Amis Dido wapi kwanza wewe kama wewe?
Mimi nilivyoanza kumfahamu Mr. Dido ni kipindi bado nasoma, nilikuwa sijajihusisha sana na uchoraji. Ehe, nilikuwa nimemfahamu kwa sababu yeye alikuwa ameshakuwa ni mtu mzima. Ina maana kwamba alianza kazi hizi, yawezekana tulikuwa bado hatujazaliwa sisi. Ehe, tulikuwa tunamsikia Dido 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 Dido. Alafu tulivyomaliza hicho kipindi cha shule tukaanza kujihusisha sasa na nini na uchoraji. Ehe, na tulikuwa tunamfahamu hivyo hivyo tu, anapiga kazi nzuri, kwa ni mchoraji mkubwa kabisa. Tukawa tunaendelea kujifunza na mpaka tukawa na sisi tumeelewa zaidi sana uchoraji. Ehe, tukawa tunaendelea hivyo na yeye anaendelea kule. Ndio hivyo, kulingana na umri unavyoenda na nguvu zinaenda zinaisha. Akawa anazidi kurudi nyuma, sisi bado tunaendelea kupiga kazi kwa sababu bado tuna nguvu.
Kwa wewe hapo jinsi ulivyofanya kazi na Dido, labda uliweza kushirikiana naye kwa miaka mingapi?
Mimi sikuweza kushirikiana na Dido kwa sababu kuna kipindi nilimwendea nikamuomba ili tuwe pamoja. Akaniambia kwamba inawezekana, lakini kuna michakato ambayo bado naifanya kuomba shirika la UNHCR kwamba waweze kutusaidia kutujengea hata shule tuweze kupata vijana ambao tutakuwa tunawafundisha, lakini Alivyofeli nafikiri ndo ilikuwa sababu ya sisi kutokuwa na Hamisi Dido. Ina maana kwamba hakutaka tushirikiane yeye na sisi, labda shirika ituunganishe. Ndio nilichokiona ya.
Na hupo kwenye yani miaka yako ni mingapi ambao labda upo kwenye game ya uchoraji kwanza? Yani una miaka mingapi ambao labda ushaifanya kazi ya uchoraji?
Mimi miaka ambayo ninayo ya uchoraji ni miaka 25 kwa sasa.
Miaka 25.
Ya.
Kwa ulianza ukiwa bado ni mdogo sana.
Mdogo sana.
Hivi wazazi hawajawahi kukuambia kwamba kipindi ambacho ulikuwa unaanza kuchora, na najua kwamba wazazi walikuwa washaanza kukuona bana una kipaji kama hichi. Vipi hawakuwahi kukukatisha tamaa bana, achana na hivyo, fanya mambo labda uwe unaenda kanisani, labda uwe unashiriki kwenye mambo tofauti na hayo ambayo husiana na uchoraji wako kwanza?
Ndiyo, hiyo ilitokea kabisa, na hasa kipindi nilivyofikia darasa la tano la kikubwa la secondary, nilifikia hatua nikakata tamaa kwamba niweze kuachana na masomo ya kawaida ili niendelee na uchoraji. Yeah. Hapo ilikuwa ni vita kabisa. Na hapo ndo nilijiona kwamba nimekomaa kiuchoraji zaidi. Nikawa naona kwamba naenda shule lakini huku kwenye uchoraji napiga hela. Nikaona kwa nini sasa nisiendelee tu na uchoraji, niache tu masomo. Kwa hiyo ilikuwa ni vita vikubwa, lakini tu kwa sababu mama ni mama au baba ni baba, nikawa nimewasikiliza, nikawa nimemaliza hiyo shule ili niendelee kuwa huru zaidi. Nikapambana nikamaliza, Mungu akanisaidia, ndo mpaka hivi naendelea na uchoraji wangu.
Asante sana. Sasa kwa muda ambao upo kwenye gemo ya uchoraji na huku Hamisi Dido naye alikuwa anafanya kazi ya uchoraji, vipi kulikuwa na ushindani gani kati ya wewe na yeye?
Ushindani ulikuwepo, tena ulikuwa mkubwa zaidi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulivyoanza sisi na jinsi alivyokuwa Mr. Dido. Kwanza kabisa alikuwa akitumikia kazi zake kwake, na unajua hapo ukimbizini mara nyingi ambao wanaotusaidia kupiga pesa ni mashirika, na wakawa wametoa ushauri kusema kwamba ili mpige pesa vizuri lazima muwe na nini, na ofisi. Sisi tuliamua moja kwa moja kujenga ofisi. Nawezekana walio wengi waliiona ofisi, tulikuwa tumeijenga sehemu pale karibu na hospitali kubwa Meni. Sisi ndo tulioanza pale na tukawa tumepata wateja wengi sana, hasa haya mashirika. Alikuwa anachorea watu wa UNHCR, IRC, Red Cross, SEMDO, shirika nyingi. Lakini sisi tulivyoweka ofisi ilifikia hatua tukamnyang'anya wateja wote hao, akawa amerudi nyuma kabisa. Pia kingine kilichotusaidia, tulikuwa wengi sisi wachoraji, tulikuwa watu 10, wachoraji 10. Ina maana kwamba kazi inavyofika hata ikiwa ni nyingi inaisha kwa muda muafaka, kuliko yeye alikuwa ni mtu mmoja anafanya kazi nyingi lakini hazifikishi kwa muda waliokubaliana na wateja. Hicho kilitufanya sisi tuweze kumnyang'anya wateja kwa haraka.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna changamoto katika kazi yenu.
Yeah.
Hivi changamoto gani ambayo wewe unaipata hapo ofisini kwako?
Ndio, changamoto moja kubwa zaidi ni ile unaweza ukaelewana na mteja. Umeacha kazi yako siku ya leo, kesho aipate. Na vifaa vingi ambavyo tunavyovitumikisha hapa vinatoka nje ya mkoa huu wa Kigoma, natoka Mwanza, Dar es Salaam. Alafu unapoagiza mzigo unakuta mzigo kuliko kufika kwa muda unapitiliza, unaenda tena mpaka Kigoma mjini. Sisi tupo vijijini hapa. Ukiangalia huo muda itabidi usubirie ili mzigo tena waweze kuurudisha, kuja kukuta masaa mliyokubaliana na mteja imeshapita hii. Hizo ni changamoto kubwa ambayo waga tunaipata sana hapa sisi wachoraji. Yeah.
Na vipi kuhusiana na changamoto labda ya ulevi, labda kazini kwako hapa, maana una wafanyakazi wengi. Na vipi labda ushajiwekea mikakati kwamba bana kusiwe mtu wa kulewa afu wakaja wamelewa?
Ndio. Unajua palipo watu wengi hapa kila mmoja ana akili yake na kila mmoja na alivyozaliwa. Ni kweli wafanyakazi tulikuwa wengi zaidi ya hao unaowaona, na kuna baadhi ambao walikuwa wanakuja kazini amelewa. Nilifikia hatua ya kuwa na wakataza waache hali kama na hizo, lakini ilibidi waendelee na hizo hali zao. Ilibidi nichukue hatua ya kuweza kuwafukuza, maana mimi sipendelei hali kama na hiyo. Muda wa kazi ni kazi.
Kwa hiyo hao watu unaowaona hapa kulewa, wao walewi.
Sasa vipi kuhusu labda vitendea kazi kupotea?
Vitendea kazi huwa vinapotea. Huwa vinapotea na mara nyingi vilikuwa vinapotea kipindi hicho cha nyuma, na nilichokuja kugundua ni kwamba ni wale ambao walikuwa wanatumia mvinyo kidogo ndo walikuwa wanachukua vitu tena kwenda kuuza sehemu nyingine ili wapate mvinyo. Lakini kwa muda huu najisikia nipo huru kabisa, wananisikiliza sana wafanyakazi wangu.
Na kuhusu muda wa malipo, labda hawaje kukuletea ukorofi, labda umewapitishia muda, yani siku.
Kwanza muda wenyewe uwaga na waweka huru, wao ndo wanapanga muda wenyewe. Mkuu wa kazi tunatamani siku fulani ndo tufanye nini, tufanye mgao. Mimi sina shida, nimewaweka huru kabisa kwa hilo.
Hivi wewe unashiriki kwenye kanisa gani?
Mimi huwa nashiriki kwenye kanisa la Baptist Huru.
Baptist. Kaka yetu tumezungumza vya kutosha na kuhusiana na uchoraji wake, na tumeweza kuzungumza kuhusiana na kiongozi wetu ambaye alikuwa ni ngwiji hapa hapa kambini kuhusiana na uchoraji. Aliweza kutoweka, na hivi suni tutaenda kumpeleka sehemu yake husika ambayo Mungu anasema kwamba tumezaliwa na tutakufa, na hivyo basi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ngwiji wa uchoraji. Hivi utamkumbuka kwa lipi labda kiongozi wetu ambaye alikuwa ni mwalimu wa walio wengi?
Sisi lazima tuweze kumkumbuka kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza mwanzilishi wa uchoraji hapa kambini Nyarugusu. Na alikuwa hana mpinzani kipindi hicho, kwa sababu kila mmoja alitamani kujifunza kwake. Na japokuwa hatukukaa darasani kutufunza, lakini tulivyokuwa tunaenda kumtembelea tukiona anavyofanya tulikuwa tunajifunza kwa namna hiyo. Lazima tumkumbuke.
Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa ni mwalimu wako
kabisa.
Na licha ya kiongozi wetu kuwa anakuonyesha kitu fulani, baada ya kuwa unafika nyumbani kwake, vipi kuna mtu mwingine ambaye labda ukifika nyumbani kwake ukikuta jinsi anavyochora unapata idea fulani hivi ya kujiongeza?
Kwa sababu unajua uchoraji upo aina nyingi. Kuna uchoraji kupitia rangi hizi, rangi na rangi zina aina nyingi pia. Kuna rangi ambazo unaweza ukazitumia kwa kuchora kwenye t-shirt, na kuna rangi unazitumia kwa ajili ya kuchora kwenye ukuta, zipo tofauti. Na kuna uchoraji mwingine unakuta mtu anachora tu kwenye daftari, lakini ukimpatia rangi yeye hawezi. Kwa hiyo kama mimi nimejikita sana kuchora kwa rangi, ninapomkuta mtu anayechora kwenye daftari tu kupitia kalamu, lazima pia nichukue kitu.
Asante sana. Na kwenye ile picha pale, labda zile picha ambazo zipo pale, kwenye zile picha kuna boksi ngapi? Maana huwa mnachora box hivi ili kuweza kupiga hesabu, na maana na kwenyewe kuna mahesabu. Vipi pale kuna boksi ngapi kwenye picha ya kwanza hadi picha ya pili?
Pale boksi siwezi kukumbuka kwa sababu ni muda. Ni muda kabisa, siwezi kukumbuka. Na nikisema kwamba kuna boksi ngapi, naweza nikadanganya. Maana tunavyochora huwa tunaenda tunafuta moja kwa moja.
Na kuweza kuchora sura ya mtu inachukua kama siku ngapi hivi ili kuweza kumaliza kabisa?
Ya kuchora sura ya mtu kwanza inaendana na picha jinsi ilivyo. Kuna sura unaweza ukaichora ikiwezekana hata kwa siku moja ukaimaliza. Kwa masaa ukaimaliza. Lakini kuna picha zingine zinalazimisha rangi utakayoipaka ya kwanza ikauke kwanza, alafu uweke rangi nyingine kwa juu. Inachukua siku mbili, siku tatu. Hiyo inawezekana.
Asante sana kaka yetu, ametuzungumzia vitu vingi sana kuhusiana na uchoraji wake, na siku nyingine labda tutakuja tutazungumza. Vipi kuhusiana na mashabiki ambao labda ni wateja wenu ambao labda unaweza ukazungumza nayo kuhusiana na swala kama hili la kupotelewa na ndugu yetu ambaye hivi karibuni tunaenda kumpeleka, na kuhusiana na uteja labda wao wanakuja kwa wingi kwa wakati, uweze kuzungumza nao kwa mara ya mwisho ili kuweza kuambia watu ambao wanakutazama hapa Sadi TV ili waweze kuja kwa wingi.
Ndiyo, mimi ninachopenda kuambia wateja ni kwamba kama wanavyotufahamu kulingana na sifa tulizo nazo. Kwanza, kauli mbiu yetu ya kwanza ni kwamba tunapopata kazi lazima tuhakikishe mteja apate kazi yake kwa muda tuliokubaliana. Hicho cha kwanza. Na kulingana na kauli mbiu hiyo bado inaendelea.
Bado inaendelea. Na changamoto nyingine ambayo iliyopo ni kwamba jinsi siku zinavyoendelea, watu wanaenda, watu wanakuja, wanaongezeka na wachoraji wanaongezeka hivyo hivyo. Kama vile alivyokuwa Hamisi Dido alikuwepo yeye mwenyewe na sisi tukaja, na pia nyuma yetu kumeshakuja wengine. Na jinsi watu wanavyoongezeka na ndo jinsi tunavyogawana nini wateja. Kwa hiyo napenda kuambia wateja kwamba waje, bado kazi tunapambana, kauli mbiu ni ile ile, mteja apate kazi yake kwa muda muafaka. Yeah.
Na kitu cha mwisho labda uweze kuzungumza na watu ambao wana mahitaji maalum ya kupata material, labda wanashindwa kupata material, ili waweze kuyapata, ili wao wanakuja hata kwako, huo unawapatia mwongozo wa kuweza kupata material. Yani wanayapataje labda?
Hiyo naweza kusema kwamba haina shida kwa sababu wameshafika wengi tu hapa, tukawa tunawaonyesha njia vipi wanaweza kupata hiyo material. Wameshakuja wengi hapa, wanaacha hata pesa, sisi tunawaagizia, wanakuja kuchukua. Shida ni kwamba tunapenda kuambia wale wengine ambao bado wanajisogeza ili kufikia hatua ambao wanatazamia kufika, kwamba wasijirudishe nyuma sana. Ni vyema kuuliza. Unakuta kuna watu wengine anashindwa kuuliza kitu ambacho labda angeuliza na apate majibu, apate mwanga zaidi wa kujiendeleza. Kwa hiyo yeyote ambaye bado ana hamu ya kujifunza zaidi na kupata vingi, lazima uwe unatembelea sehemu husika ambayo unaona kwamba hapa endapo wana sijui wameshaendelea zaidi.
Washajua. Na la mwisho ningependa uweze kutuambia mikakati ambayo unajiwekea wewe na wafanyakazi wenzako, aidha wafanyakazi wako, labda kujiunga kunahitaji hichi na hichi na hichi, na sasa hivi yani vitu viwili ambavyo unataka uweze kuniambia. Kujiunga ina depend na kitu hichi hichi na hichi na hichi, na mikakati ambayo ipo ni hii na hii na hii, na pia sasa hivi una wafanyakazi aidha wanafunzi wangapi?
Ndiyo, mimi mpaka sasa wafanyakazi nilio nao wapo idadi ya watu 10.
Watu 10.
Yeah. Na kulingana na wanafunzi nishafundisha wengi wengi sana. Hapa nimefundisha wa Kongo, nimefundisha Warundi, mpaka sasa hivi wanafanya kazi nzuri. Na baadhi ya wamoja wapo Nduta huko Warundi, na wengine wapo hapa hapa kambini Nyarugusu. Ili kujiunga na ofisi hii, kwanza kabisa mpaka sasa sijatoa hiyo nafasi, nimeifunga kabisa kuongeza wafanyakazi pia hata wanafunzi, kwa sababu moja kuu, unakuta unapata nani mwanafunzi unamwandaa, hajafikia sehemu ambayo unatazamia wewe umfikishe, yeye tayari amejikata,
Kazi. Umejikuta ashaweza.
ameshaweza, ameenda. Mwingine anakuja hivyo hivyo. Basi nilikwenda kuona moja kwa moja, hawa hawajafuata nini kufundishwa. Ina maana kwamba kuna vitu fulani tu alivyokuwa anavivizia, akipata basi achomoke zake. Nikaona haina umuhimu kuendelea na wanafunzi, kwa sababu mwalimu na yeye huwa anajinadi kusema kwamba mimi ndio nilimfundisha fulani, na wakienda kumwangalia yule fulani waseme hakika huyu walimfundisha vizuri. Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Asante sana.
Wanafunzi bado nimefunga hiyo milango na sijawa na uhitaji wa kupata wafanyakazi wengine, maana wameshakuwa wengi. Yeah.
Basi waage mashabiki zako.
Niwaage tu kusema kwamba mashabiki zetu sisi tupo. Ofisi yetu inaitwa Delis Art. Delis Art inafahamika sana kambini Nyarugusu. Ukienda kila kona, Delis Art inapatikana G1 zone ya 3. Kwa hiyo napenda kuambia tu kwamba sisi tupo Delis Art, tunapambana. Saa 2 kamili tumeshaingia ofisini. Muda wa kufunga kazi huo hatuna muda. Inawezekana uwaga tunalala hata hapa, tunapiga kazi na usiku huwa tunapiga kazi ikiwezekana. Kwa hiyo tunawaambia kwamba wakaribuni sana, kazi inaendelea, bado tunaendelea kuboresha kazi. Ukihitaji kupata ukihitaji Mchoro, hata mchoro wa kupiga stika kwenye nguo, vifaa vipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
E bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza na kaka yetu hapa kuhusiana na kiongozi ambaye aliweza kututoka na pia ameweza kufunguka kuhusiana na kazi yake. E bana, yeye sio mchoyo bana, usimfikirie vibaya, lakini sema tu binadamu tu huwa tuna mambo mengi. Na nyuma ya kamera yupo Nembo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.